Unaangalia JUU Media.
Kweli umeme ni huduma, maji ni huduma, lakini hakuna sababu kwa nini huduma zisiwe bora. Hakuna sababu kwa nini mashirika haya yapate hasara. Lazima kuwe kuna mpango, mpango unaoingia akilini watu wakielezwa. Kwa mfano, nimeambiwa mimi kila mwezi idadi ya pampu zinazoungua ni nyingi sana. Tatizo ni nini? Tatizo ni fluctuation ya umeme wa ZECO. Sasa huwezi kutatua tatizo kama hilo kwa kuendelea kununua pampu, utakwama tu. Unaambiwa kwa mwezi tunaunguza pampu 30. Wewe una uwezo gani wa kununua kila mwezi pampu 30? Na hiyo sio ufumbuzi. Wabadilisheni pampu zenu kupeleka kwenye sola zote. Huo ndio ufumbuzi. Ufumbuzi wa aina mbili. Utaondoa kuungua kila siku, lakini utaondoa na bili ya ZECO. Mpango wa kuondokana na matatizo haya, kuwa na pampu mpya za sola, kuwa na water heads ambazo sasa hivi kila pahali hazipo, kuwa na matenki ya kuhifadhi maji ambayo hayapo. Kuna baadhi ya pampu yana pampu direct kupeleka kwa watu. Pampu kama hiyo itaishi kwa muda gani?
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele, kusubscribe chaneli yetu ya JUU Media.